Tuko naye mwakilishi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, atuambie majina yake, lakini namna ambavyo wameweza kupata taarifa za tukio hili na kile ambacho wameweza kufanya. Karibu sana.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Inspector Deus Rutta, ndiyo mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Ilemela. Tumepokea taarifa za tukio hili la uokozi siku ya jana majira ya saa 1 jioni, na tukafika eneo hili la tukio na tukaanza jitihada za kufanya uokoaji, lakini kwa bahati mbaya siku ya jana kutokana na giza na mazingira ambayo si rafiki sana kwa wazamiaji, tulisitisha huduma ya uokoaji na tukaamua kufanyika leo alfajiri. Basi alfajiri ya leo saa 12 tumefika eneo hili na tukaanza shughuli ya uokoaji. Tumefanya zoezi zima la search and rescue katika maeneo yale walipozamia vijana hawa kutoka majira ya saa 12, lakini mnamo majira ya saa 5 hivi kamili tumefanikiwa kupata miili hii yote miwili ambayo ni miili ya wanafunzi wawili wa chuo cha mipango kampasi ya Mwanza ambao walikuwa ni mwaka wa tatu wakichukua shahada ya kwanza ya mipango ya maendeleo ya mikoa. Wanafunzi hawa wote ni wa familia moja, ni wanafunzi wa familia moja, Kulwa na Doto, ambao mmoja anaitwa Kenny Deusdedit na mwingine anaitwa Leni Deusdedit. Wote hawa ni vijana ambao wamezaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 1999. Unaweza ukaona ni vijana wadogo kabisa wametutoka. Ya changamoto zilizokuwepo kipindi cha uokoaji eneo hili, eneo lile waliozama lilikuwa na miamba. Kwa miamba ile imekuwa ni kikwazo sana kwetu, lakini tumepambana kadiri ya uwezo, kadiri ya weledi wetu na mafunzo tulionayo, tumefanikiwa kuwakuta eneo moja wote wawili na tumeokoa miili hiyo, na sasa taratibu zingine za kiusalama zinaendelea. Tunakabidhi kwa wenzetu wa jeshi la polisi waweze kuendelea taratibu zingine za kiusalama.
Sawa, tumekuta mwili mmoja tayari uko nchi kavu, ameshaokoa na mwili mwingine ukielezwa kwamba uko ndani ya maji. Kipi kilichangia?
Of course katika masuala ya uokoaji majini zipo taratibu zake, kwa sababu kwa hapa sasa hivi tulikuwa na stretcher ambayo ilikuwa moja. Hiyo stretcher ndio tumemweka mmoja, na mwingine ilikuwa inaitwa stretcher pili tu tumemweka, na wenzetu jeshi la polisi waweze kuondoka nao kuwapeleka hospitalini. Kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji, kazi yetu ya msingi ni uokoaji na kufikisha nchi kavu. Tukimaliza hapo tunakabidhi kwa wenzetu wa jeshi la polisi waweze kuendelea.
Naam, matukio haya yanajitokeza ni mara kwa mara ama hata kwa mwaka huu pengine la kwanza hili?
No, kwa mkoa wa Mwanza na hususani katika fukwe hizi matukio haya yanatokea mara kwa mara. Na sisi tunaendelea kutoa rai kwa wananchi kuona umuhimu wa kuchukua tahadhari sana wanapotoka katika